Karibu kwa taarifa kamili. Miungano ya makanisa ikiwemo NCCK na makamishna wa haki na amani katika tume ya makasisi kwenye kanisa la Katoliki kote nchini wamezidi kuishinikiza serikali kulishughulikia kwa haraka iwezekanavyo lile swala la usalama wa kitaifa kufuatia visa vya ukosefu wa usalama vinavyoendelea kushuhudiwa humu nchini. Viongozi hao wametoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta kubaini palipo na pengo katika idara ya usalama, wakidai kuwa ni dhahir shahir kuna ukosefu wa uratibu baina ya maafisa wa usalama na rasilmali. Vilevile wamekitaka kikosi cha KDF kuwa imara zaidi, hususan kwenye mipaka ya Kenya.
Ndio wimbo unaoendelea kushamiri miongoni mwa Wakenya. Kidole cha lawama kinazidi kuelekezewa serikali. Kanisa Katoliki na Baraza la Makanisa nchini NCCK leo wamepaza sauti kutaka hatua thabiti zichukuliwe.
We are saying it will take very decisive action. I don't say the government should exhaust its capacity to deal with the matter. It is within government to know what they should do.
KDF should concentrate on security borders. When will the government ever bring culprits to book? Is it not time to declare insecurity a national disaster?
Vilevile wametoa wito kwa taarifa za ujasusi kuchukuliwa kwa uzingativu. Aidha, wametoa wito kwa kuimarishwa kwa sheria za kuongoza operesheni za usalama nchini.
Kama structures za new dispensation zinazuia, serikali ikague, iseme ni wapi iko matatizo ambayo inaweza kurekebishwa, na kama itahitaji tufanye referendum ndio tuwe na usalama, tuletewe.
Kanisa Katoliki aidha limedokeza kuwa Wakenya wanaohama eneo la Mandera wana haki za kimsingi kufanya hivyo.
It is good that we be there, but if this situation shows that we Kenyans are not accepted even where their people are, then that's why that temporary thing was acted. As a temporary measure, it is necessary that these people come home so that at least they are sure their communities that they are still alive and kicking.
Kamchemenza, KTN, Nakuru.